Wawe dogo, wewe ni sikio la kufa. Uliambiaje na babako mdogo wewe? Hivi mnapenda kuzoea vitu ambavyo havizoeleki wewe? Huo umri wewe silibidi ukaimbe kwaya kule ujiunge na press team wewe. Mbona kuna kuwa na akili za kipumbavu? Yaani hebu ondoka hapa. Ondoka hapa. Toka. Ah, unavimba au sio? Unavimba unaniangalia usoni eh? Hapo jeuri huo. Unalichosha tu dubu. Ah, nimemfukuza mtoto tu yule bwana. Ah. Kingiole nimekuja na hela. Sema dubu bwana, niangalie bwana leo kwa jicho la huruma bwana. Kila siku naliwa mimi. Ah. Na hili waliniambia ukilitumia vizuri hili unaweza kupata msingi. Kwa 200 mpya hii naiweka. Ah. Mara utanieleza leo kuja na msingi wa kutosha leo. Aliniambia. Na hili ndo la kunibadilishia maisha hili, hamna kitu kingine. Askari jeshi hapa, unaniangalia kwa wasiwasi. Leo msingi ninao, utapigwa kama ngoma. Sina huruma na wewe. Ule zote hizi na kuangalia. Toto wadogo wa China wewe. Ngoja nikuonyeshe. Haya. Pokea hiyo. Wachukulia kama sadaka sio? Zunguka, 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 lete wazungu. Ah, au sio? Au sio? Pumbavu mmechukua hiyo au sio? Unafikiri nayo moja? Wangu tafutie chafu chafu, anza na hizi chafu chafu wapumbavu. Mnaniimbia tu nyimbo za Kichina hapa, mnashindwa kuweka hata kanyimbo ka Kiswahili hata kamoja. Mtapata shida gani mbwa nyio? Ukiimba hata nyimbo ya Bushoke mbwa wewe. Aha. Aha. Ngoma na hiyo. Au mkomawi mtu mbwa wewe. Zote hizi nafikiri naondoka hivi hivi. Chukua na hiyo mshenzi wewe, mwizi mkubwa. Kiranga koma wewe, 200 nenda vizuri, omba Mungu atende start. Au sio? Kwani saizi saa ngapi? Mbona kama linakula sana? Ah, twende hii ya mwisho. Ya mwisho. Leo kuna mjinga kaja hapa nanuka mikono.
Hii nyumba hapa tumefika ndo ya mwisho. Lakini kiongozi wa hii kaya ni bubu. Sasa tunafanyaje?
Wewe usema unajua kuongea na mabubu wewe.
Ah, hii sikusema. Mi Kiingereza ndo vitu vyangu. Hii lugha ya kuongea na mabubu mi sina.
Sasa tunafanya nini?
Sema kuna jamaa mmoja nasikia amesoma ni mambo haya ya kutafsiri tafsiri lugha.
Una uhakika?
Ni mkalima. Bwana, lakini anaonekana kweli amesoma. Mimi namuonaga yuko busy kweli.
So nasikia afu tuje tuaibike. Unajua hii serikali, kazi ya serikali.
Atakuwa lakini amesoma. Namuonaga ni kama kwa macho ya nyama ni kama hana akili vizuri. Lakini yule lugha anaonesha anazijua nyingi, anaweza katusaidia, tumtumie kwa sababu yeye cha muhimu si ni taarifa za ukweli ndio tunatakiwa tujaze huko. Kishikwambi kimeshatuuliza kila kitu. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunamwambia yule anaongea na huyu mwenzie. Kwa hiyo akimjibu yeye anatuambia si kwa lugha rafiki, kwa sababu hapa hamna sehemu hajasema mtu. Lakini sisi tunajiongeza.
Sawa, lakini ndugu yangu angalia wewe mtu wa uhakika.
Wewe mtu wa hakika sikia, unasikia? Ngoja nimfuate ofisini kwake napajua, shika kishikwambi. Ndio serikali, hatima yetu imebaki hapo.
Kwa basi utanikuta hapa basi.
Kitunze hichi.
Haya poa.
Usije ukasave namba ya mtu.
Sasa mambo gani haya?
Sitaki kabisa au mpaka niwe kimya kimya.
Mkalimani.
Oh, karani. Ngoja.
Nini? Si ni kamari.
Akamali wapi bwana, mwacha kusema nani kazi za watu ovyo ovyo wewe.
Unachezaga ili wewe?
Sasa hili kwani lina ubaya gani? Wewe kitu kibaya ni kumfanyia mtu binadamu ambacho wewe upendi, lakini bwana wewe acha kunikera basi.
Wewe ili umejifunzia wapi? Wewe ili takufiti. Sasa sikia, acha hii, ngoja acha kwanza nimekuletea mchongo hapa.
Ukiachana na
Umesikia? Huko kuna dili imejitokeza huko.
Aha. Lete.
Kwenye ofisi yetu kuna sehemu inabidi
Niokote msingi huo.
kuna sehemu inabidi
Unakanyaga wewe. Hata
hiyo hapo. Sasa kuna sehemu inabidi twende wewe si una mambo ya kutafsiri haya lugha unajua?
najua. Wapi mimi hapa mjini na kazi hizi mbili tu.
Kuna dili twende mbili.
Ukiachana kucheza ile dubu.
Aha.
Si unajua mimi mkalimani eh.
Sasa kuna sehemu inabidi twende, kuna nyumba moja imeleta changamoto, yule mtu wa pale ni bubu.
Ni bubu.
Sasa kwenye kumuhoji maswali tunahitaji mtu anayeweza kutafsiri anachokiongea. Yaani wewe unamuelekeza kwa vitendo.
Bubu.
Si unaelewa haya mambo nayo umesoma?
Ya, nani ya bubu? Bubu ni nyepesi.
Ni nyepesi.
Ah, bubu mbona ni nyepesi?
Achana na hili twende ukabadilishe maisha. Hebu weka 200 tuone. Niko zamani haya, mimi mwenyewe yani nilikuwa nacheza.
Ah, mtu aende bwana nipe hela, njoo.
Ndio aliweke nikuoneshe.
Ah, wewe njoo bwana basi tukapige ile chapo. Unataka kama milioni. Unalibonyeza una hela wewe bwana twende. Ni wapi umesema? Ndio huyo. Ah, good afternoon.
Ah.
Eh?
Mkalimani. Huyu ndio mwenyewe amenituma nikutafute. Sasa good afternoon. Alafu hicho Kiingereza unachoongea ni chenyewe kweli hicho?
Hivi dada. Mtu anakutoa kule kote, una akili zako. Hapo anafika mpaka huku ndo anaanza kutilia mashaka. Wewe utamuonaje mtu wa hivi?
Haya basi isiwe shida. Isiwe shida.
Manake nisije nikaonekana. Yaani mimi kama nafanya kazi za kipumbavu. Unitoe kule, unilete hapo.
Basi. Kara nani? Mkalimani. Basi. Ni samahani.
Twende tukafanye kazi.
Sasa bwana huyu ndio yule mtu. Yeah, safi sana.
Vilivyowashinda kwa nini msiombe misaada? Kwa nini mmeomba misaada?
Haya basi. Njoo, njoo, sio mbali.
Umekuja kwangu kutafuta nini? Dada amini huyu, achana naye, niamini.
Sasa niache mimi tena wewe ndio mwenye dili Steve. Sasa Mkalimani.
Yaani kuna muda mimi najisikiaga kuimba nyimbo za misibani misibani.
Kota shughuli hii hapa. Habari ya saizi?
Ndio huyo hapa.
Ndio hiyo.
Wewe leo kwenye hii dunia hapa. Utahesabiwa. Utake usitake utahesabiwa.
Usiwe mkali, mweleweshe. Sasa hapo anaelewa.
Hivi mmemwelewa je? Afa kaolewa huyu wewe. Afu anaonekana anapenda wanawake huyu. Sikiliza wewe, leo utaelewa tu. Misha wewe unajifanya mgumu wewe. Mishakutana na mabubu afu viziwi. Udadeki nao wao wameelewa tu. Wanataka kujifanya mgumu. Sikiliza. Nani? Karani.
Naam.
Leteni your advance afu anzeni shughuli afu muone kama kila kitu hataji huyu. Utahesabiwa tu leo wewe. We nani?
Sasa wewe Mkalimani, hebu mwambie huyu sisi ni wakina nani na tumekuja hapa kwa ajili ya kazi gani?
Emu kwanza wewe fanya vitu vya muhimu. Huyu shughuli yake mimi nishaiona ni ndogo, anishindi mimi wewe. Fanya mpango wa advance hapo tuanze kazi.
Umeanza.
Wewe tulia wewe.
Unasemaje?
Eti ana
Ngoja kwanza. Wewe unazungumza mambo ya advance. Jana mimi sijakupa hilo koti. Nimekudai chochote? Nimekuachia nguo. Vingapi mimi nakupa? Alafu nataka huyu ajue kama tunafahamiana. Eti wewe.
Eliudi upumbavu gani unafanya, unanizalilisha, unataja kwa kila mtu paka juu.
Advance wewe si mimi nitakupa na wewe.
Haya, nimezalilika, umepata nini? Nimezalilika, umefaidika nini?
Umeyataka mwenyewe advance. Anataka nini? Anataka nini?
Baridi poa.
Anataka nini huyu umeongea naye mbona ananifungua roho?
Anasemaje nini? Tagani, tagani.
Anasema taa.
Ngoja namuelewa, tulia, tulia, tulia.
Fungua.
Ndio. Nani Tulia mjinga, unakaa changanya changanya watu kaa sehemu moja, ulize swali moja moja, unakaa unapoka ropoka vitu gani vya mfululizo. Eti. Nani sasa umemwona seremala hapa? Huyo fundi seremala huyo unakuwa unashinda kutumia akili. Unamsikia anachokiongea huyu?
Anasemaje?
Eti wewe fundi seremala huyu eti ni kinyozi. Jinga mkubwa huyu. Mimi nimemuelewa vizuri tu. Sikiliza wewe, sikiliza. Wewe mjinga wewe, chague moja. La au aiza. Uhesabiwe au uende jela ukafungwe, ukutane na manyampara wa kuhesabu wanavyojua, na ukikaa vibaya na kuoa.
Eti anasema eti hiyo ndara inalingana na hichi hapa. Havilingani, wewe tumia akili. Hiyo ndara ndogo hiyo.
Nani mwambie basi tunataka tuanze kumhesabu.
Shaanza kunielewa. Umeona anapofanya hivi kwamba huyu ni ndugu yangu. Tumetoka mbali. Ananijua, sijeuri tu.
Okay.
Anza kuhesabu, mtukimaliza mnipe changu. Ukiniangusha nikuue. Ukiniangusha na ninaua ua.
Haya, twende karani maana huyu sasa.
Sikiliza maswali kwa makini. Sikiliza. Sikiliza maswali kwa makini.
Twende.
Okay. Umeoa?
Muulize mama.
Yaani anasemaje? Umeoa, yani umeoa mke. Sawa.
Amesema.
Jamaa noma huyu. Eti hapendi, hana mke. Huyu ni kibachela huyu.
Wao alivyofanya hivi ndo hana mke.
Andika we dada, nisikilize mimi. Anaishi bachelor.
Okay.
Okay, sawa. Uliza lingine.
Ana mtoto?
Eh?
Ana mtoto?
Wewe sehemu yoyote una mtoto uliowahi kupata mtoto? Ah, sawa, nimeshakuelewa. Sawa sawa. Hana.
Amesema
Hana. Andika hana mtoto. Twende twende tuwahi jamani.
Katika nyumba hiyo anaishi watu wangapi?
Umesema?
Katika nyumba hiyo anaishi watu wangapi?
Ah, okay. Umesikia? Anasema katika nyumba hii mnaishi watu wangapi? Yaani katika nyumba hii mnaishi watu wangapi? Eh? Eh? Ah, hapo mjinga huyu. Amesema wako watatu.
Watatu.
Eh.
Watatu ndo amegusa hivi tumbo na kukata.
Yaani yeye alikuwa nimemuuliza vizuri kani. Hapa mbona kwa mbishi wewe?
Basi watatu.
Andika dada wako watatu. Achia wewe, unaambiwa ongea na mimi huku naye elewana naye au unafuata nini? Nimekwambia hiki kinaitwa kitambulisho, hiki kinaitwa kishikwambi. Wewe uelewe. Unachotaka ni nini? Makofi au? Na kutemea mate usoni mjinga. Alafu huyu anijui kama mimi ni mkali.
Basi bwana, ngoja tumalize maswali.
Tumalizie.
Babu, umeona alivyomuoga?
Mbona mwingine muulize.
Ananijua niliwahi kumbetua, alinichukuliaga chungwa, mjinga atakuua wewe. Dogo ni uwe, watu msamehe, msamehe. Ashakabwa kabisa, nishashika shingo.
Okay, haya.
Nataka kunyonga tu watu.
Basi. Sasa twende swali lingine hili hapa.
Basi. Uliza swali lingine.
Anaitwa nani?
Muulize kwamba jina lake anaitwa nani?
Ndio. Kwenye jina hapo. Unaitwa nani? Jina. Yaani anaitwa maneno.
Ana trekta.
Muulize analo trekta.
Hizo sinimjibie tu hana bwana, atakuwa
Yeye muulize yeye analo trekta.
Eti unaulizwa na trekta. Eh? Unaulizwa na trekta?
Amesemaje?
Ah! Au jamaa namuelewaga mwishoni, maneno yake mengine ni magumu. Yaani kama vile unaweza kuongea Kiingereza ukakiongea kwa slang. Anasema nalo liko ndani bwana. Sasa na
Wewe mkalimani waacha vituko. Trekta ndani hapa limeingilia wapi?
basi Eliud hapo nataka kunidhulumu. Mimi nafanya kazi kubwa mpaka imefikia mwisho. Naomba hela yangu.
Muite, kazi haijaisha hii. Muite aje amalizie ili jibu. Tunaomba jibu. Ana trekta ana? Muite, mtoe hapa nje.
Trekta lipo.
Ndo aje ajibu hapa. Sasa tujamuulizeje maswali?
Sasa jibu kalimani nipeni hela yangu. Makarani.